Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Katazi wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa huo ACP Shadrack Masija anathibitisha uwepo wa tukio hilo.
Tunawashikilia watu watatu wote wanaume kwa tuhuma za mauaji. Hawa tunaowashikilia kwa majina, ya kwanza anaitwa Frank Leo Simsokwe, ana miaka 33, lakini mwingine naye ni ndugu yake ambaye anaitwa Edifons Mafunda Simsokwe. Watatu anaitwa Nikas Dominico Lunguya, ana miaka 38. Hawa wanatuhumiwa kumuua mfanyabiashara mmoja wa mazao ambaye anaitwa Baraka Marcus Nyangala na miaka 30. Huyu mfanyabiashara ni mkazi wa mtaa wa Kasisiwe hapa manispaa ya Sumbawanga. Ni kwamba tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu hawa watuhumiwa wote watatu walimpigia simu huyu marehemu na wakamjulisha kwamba huko kijiji cha Katazi kuna mazao kwa maana ya maharage wanauza. Kwa hiyo huyu marehemu alikwenda hadi kijiji hicho cha Katazi akawakuta hawa watuhumiwa wote watatu na wakachukuzana kwenye pikipiki mbili kwenda huko walikodai maharage yapo. Kwa hiyo wakiwa eneo la pori ndipo alimpiga rungu akapoteza fahamu, wakachimba shimo kisha wakamfukia. Lakini kwa taarifa zao ni kwamba walimfukia akiwa bado anapumua. Kwa baada ya kumfukia sasa, wakapora pesa alizokuwa nazo kiasi cha shilingi 1,840,000 pamoja na pikipiki aliyokwenda nayo.
Kamanda huyo ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa kuacha tamaa za kupata utajiri au mali haraka pasipo kufanya kazi halali.
Labda nitoe wito kwa wananchi, sio wa mkoa wa Rukwa tu, bali ni wananchi wote kwa ujumla, tuache tamaa za kupata mali ya haraka haraka bila kufanya kazi. Hatuwezi kupata mali au utajiri kwa kuwaua wenzetu. Damu ya mwanadamu ni nzito, mkono wa sheria ni mrefu, utakukamata tu. Tufanye kazi ili tuweze kupata mali. Lakini mwisho niendelee kuwaomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano kwenye matukio yote hayo mawili, pamoja na utaalamu wetu wa cyber na intel, lakini wananchi wamechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo niwaombe waendelee kushirikiana sisi kwa kutupa taarifa za uhalifu pamoja na wahalifu. Asante.
Nikiarifu kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, naitwa Paul Mathias, Clouds TV.